Wameitaka idara ya mahakama kuweka sera ya kupunguza muda wanaotumika kusikiza na kuamua kesi zinazohusu dhulma kwa watoto. Wadau hao wanadai kuwa kesi nyingi za dhulma kwa watoto zimekuwa zikicheleweshwa na kulemaza juhudi za kulinda haki za mtoto. Wakizungumza huko Lungalunga wakati wa mkutano wa kupanga hafla ya hamasa ya haki za watoto itakayofanyika tarehe 4 mwezi ujao, washikadau hao pia wamesisitiza jamii kuepuka kusuluhisha kesi za dhulma kinyumbani na kuripoti visa vyote haraka kwa idara husika.
In this way, we want to create a collaborative network whereby everybody can take part actively when it comes to matters of child protection. Wazazi bado hawajachukua lile jukumu ya kuwa au ndo wawe watu wa kwanza kulinda wale watoto. There is a lot ile upuuzaji wa majukumu.
Yaani kama ni kesi ya mtoto amepelekwa, kwa mfano kesi ya mtoto imepelekwa kotini, tungeomba mahakama hiyo kesi ichukue muda mfupi sana iweze kuamuliwa na sheria na haki iweze kupatikana. Lakini kuliko utaona kesi inazagaa miezi kadhaa mpaka familia wanachoka. Kuna ile fatigue mpaka familia wanachoka kwenda kotini. So mbinu tutajaribu, lakini bado kuna pahali kuna disconnection.
Ya kwamba usalama wa mtoto unaanza na mimi na wewe, ni jukumu letu lote. Tunataka kueducate, kuelimisha wanajamii kwamba responsibility ya kulinda mtoto ni yetu yote, ni ya mimi na ni yake pia, kama wazazi, kama watoto na kama jamii mzima wa Lungalunga Sub County.
Zia mzazi ako na jukumu la kumlea mtoto na kumpatia maisha mazuri. Serikali pia iko na jukumu, na viongozi wengine ambao pia si wa serikali pia tuko na jukumu la kuhakikisha kwamba wale watoto wanaishi katika mazingira ambayo yatakuwa ni bora kwa maisha.